BUTA VICOBA. Huyu si mwingine ni Malkia Black Beauty. Simama bana. Ana mwanya fulani amazing Bi Semeni Gama. Hanaga makuu yeye, lakini ana maneno ya kutosha.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani
Asante sana studio, asante sana studio. Twende tusikilize neno kutoka kwake mkurugenzi wa BUTA VICOBA, Bunju, Tanzania.
Acha maneno, weka mzigo. Kama kweli uko vikoba, acha maneno, weka mzigo. Mwaka unafika, unamaliza na madeni, unamaliza na nini? Vikoba oye! Hapo vipi? Jamani, mimi mada yangu ndogo fupi, mada yangu inahusu uongozi. Uongozi tunasema hata katika familia we ni kiongozi, si ndio? Lakini pia tukija kwenye vikundi tunaposema wewe kuwa kiongozi, wasema mi siwezi, mi sijui, unajikataa. Nasema ukijikataa na Mungu atakukataa. Ninaitwa Semeni Gama, mkurugenzi wa taasisi ya Buta Bunju, iko Bunju, wilaya ya Kinondoni. Karibuni sana Bunju. Tunasema sifa za kiongozi mwenye maono. Kiongozi mwenye maono au mtu yoyote ambaye ni kiongozi, tunasema kila mtu ni kiongozi, lakini je, kiongozi wa kuzaliwa au wa kujifunza? Hilo ndo swali la kujiuliza. Kila mtu ni kiongozi, lakini je, ni kiongozi wa kuzaliwa au kiongozi wa kujifunza? Tunasema kila mtu anaweza kuwa kiongozi mwenye madaraka au cheo, lakini kila mtu kuwa kiongozi ni kalama. Kweli si kweli? Maisha yanatoa nafasi kwa kila mtu kufanikiwa katika jambo aliloamua kulifanya kwa moyo wake wote. Kuna watu wamefanikiwa kwa kuwa viongozi tu, na kuna watu wamefanikiwa kwa kuwa walielewa jambo lililomleta duniani ni yeye kuwa kiongozi na akafanikiwa. Lakini pia uongozi ni kipaji ambacho si kila mtu anazaliwa nacho. Wapo watu wamezaliwa kwa kuwa viongozi, na pia unapokuwa kiongozi lazima kuna sifa za kuwa kiongozi na si kiongozi bora kiongozi. Kwa bahati mbaya sana leo hii tumekuja kuwapata viongozi ambao hawakupaswa kuwa viongozi. Kama tunavyoona kwenye mfumo wetu wa vikoba, tunachagua wale viongozi 9. Lakini katika kuchagua pale tunaona kidole kilichagua huyu mtu hakupaswa kuwa kiongozi. Kweli si kweli? Maana kama kweli wewe ni kiongozi, unaongoza watu 30. Siamini katika watu 30 katika kikundi chako leo hii uje peke yako useme umewakilisha kikundi cha watu 30. Ulipaswa kuja na watu hata watano aidha watatu. Tukio kama hili ni kubwa, kwanza ni la mwaka, tunafungua mwaka. Hebu jiulize kama wewe ungekuja na mwenzio hapa pangetosha? Lakini wanachama wote mtu kaja mwenyewe. Ubinafsi si ubinafsi? Choyo si choyo? Vioyo. Ndugu zangu wa vikoba, tuache vioyo, tuache choyo. Leo ungekuja hata na mtu ambaye si mwanachama, aje tu ajifunze, asikilize haya yaliyosemwa hapa. Je, ingekuwaje?
Ingekuwa vizuri.
Kwa sababu tunasema leo uko mjini wewe ni mwana vikoba, lakini je, kijijini kwako vikoba vipo? Kwani kijijini kwako hawataki hii fursa? Lakini kiongozi, mwenyekiti, katibu kaja yeye kama yeye, alafu mimi kiongozi. Wewe ni kiongozi wa kuzaliwa, wa kujifunza, au kidole kilikuchagua? Vikoba oye! Na imani hapo wote malaika, shetani hakuna. Kweli si kweli? Lakini ndani ya vikoba huwa tunamtafuta shetani. Na ndio maana tuna yale makundi matatu. Tuna watu 30, tumegawanyika makundi. Wako watu 10 katika 30 wana nia ya kikundi, wana nia ya taasisi hii waliokuwa nayo isonge mbele, wako 10. Na wale 10 leo wako hapa. Lakini 10 wa pili ni wale mambo mengi, maneno mengi. Mimi unajua, mimi nilitaka tu mkopo, mimi nina mambo yangu, nina kazi zangu, lakini mkopo unautaka. Wako 10. Na wale 10 hata ukiwaambia tunafanya jambo kama hili tushiriki wote, wao wako bize. Na wao kila kitu wanapinga. Wako 10 ndani ya kikundi. Lakini 10 wengine wajumbe ndio.
Hivyo hivyo ulivyosema wewe, na mimi hivyo hivyo. Hata na mimi hivyo hivyo, na mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo makundi matatu, mkurugenzi ananiambia ni tafsiri kabisa. Kundi la kwanza watu 10. Wale ndio wenye nia ya kikundi, si ndio?
Tumkaribishe Mheshimiwa Basanga. Karibu sana Mheshimiwa Basanga, tunatambua uwepo wako.
Mamba. Nasaidiwa wale ni mamba. Lakini 10 wa pili mamluki. Tunao humu kwenye vikundi, lakini wote malaika. Na wale mamluki hata anapokuja kukopa kurejesha yeye shughuli, kwanza akwambia kwani hamkujua? Mimi si niliwaambia naleta. Kwani mimi naona mimi sileti? Unajua ngoma hiyo imeanza. Wako 10. Na hawa hata viongozi wako hivyo, ushamwambia bwana, unajua ukiwa kiongozi lazima ukubali kukosoa na kukosolewa, si ndio? Sasa huyu mwenyekiti au katibu unamwambia bwana katibu, hapa sivyo. Nasema hivi na kikundi mimi basi chagueni mwingine. Kwa nasema niwe mimi? Hivi vikundi vitasonga mbele? Hiyo ni changamoto. Alafu nasema mimi mwenyekiti wa kikundi. Wewe mwenyekiti wa kikundi umefanya nini kwenye kikundi chako? Katibu wa kikundi umefanya nini? Mwaka unaisha, kikundi kina maendeleo gani? Au unatangaza bwana kikundi changu milioni 10 zote madeni yako nje. Wewe katibu, wewe mwenyekiti au wewe nani? Vikoba oe. Maneno kutu lazima tupone. Kundi la mwisho wale wale. Bendera fata upepo, wajumbe ndio wale. Hivyo hivyo ulivyosema na mimi hivyo hivyo. Si mifano midogo jamani, vikoba ni maisha yetu. Si tulikuwa tunaona hata hapa kwenye maiki tu. Jitambulishe, ndio hivyo, na kwenye vikundi ndivyo tulivyo. Vikoba oye. Sio wewe lakini wewe ni malaika. Tunasema sifa za viongozi. Sifa za viongozi, kiongozi anapaswa kuwa mwajibikaji katika sehemu alipo. Kuwajibika manake kufanya yale yanayopaswa kufanywa ndani ya vikundi vyetu. Ukishakuwa kiongozi ndani ya kikundi lazima uhakikishe vitu vifanyike, madeni yafuatiliwe, huyu kalipa, huyu hivi. Lakini kwenye vikundi vingi mtu akishakopa hajui tarehe imeandikwa wapi, hajui anatakiwa kurejesha nini. Anakuambia mimi sijui, hawakuniambia nirejeshe nini. Na we kiongozi upo ndani ya kikundi. Kweli si kweli? Janga si janga? Alafu vikoba uondoa umaskini, mimi nitatoka kwenye umaskini. Wewe utabaki hivyo ulivyo na kila siku utaishia kutupashia tu, pasha pasha choma, walipulie wenzio. Wewe utapashiwa lini? Kwa lazima tukiwa ndani ya vikundi tuangalie, tamani na wewe upashiwe, tamani na wewe watu wakuchomee, si ndio jamani? Usiwe kila siku wewe unawapashia wenzio. Kwa hiyo tunasema unapaswa kufanya yale ambayo yanatakiwa yafanywe ndani ya kikundi. Kiongozi mwajibikaji hasukumwi wala haambiwi. Kiongozi mwajibikaji, ulishajua leo kuna tukio kama hili zito, lazima ungewasukuma wanachama wako. 30 watu wasingefika, lakini stili watu 10 wangekuwepo hapa. Mkurugenzi, una vikundi vingapi hapa?
Hapa Ubungo ninavyo 12.
Hapa 12. Haya, umeona vikundi 12, 30 mara 12, si ndio jamani? Watu wangapi? Watu 360. Hapa tumefika hata robo. Janga si janga? Jamani, kazi ya viongozi, kila kiongozi kwenye kikundi, kama kuna watu 9, kila kiongozi lazima awe na kundi moja ili kusapoti hii taasisi. Kama tutabaki hivi tutaendelea kuwa wabinafsi na hatutaweza kufika popote, kwa sababu vikoba ni watu na si mtu. Kwa hiyo lazima ifike mahali sisi wenyewe viongozi tutumie mbinu ili tuweze kupata watu na watu waje. Tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tunatafuta nguvu ya pamoja. Hii nguvu ya pamoja leo iko wapi? Kwa sababu hata mimi nilialikwa peke yangu, lakini na mimi nikabeba watu wangu wawili, twende. Hasa na wewe ungebeba wawili wawili, hapa ingekuwaje? Tuendelee kujifunza jamani, mambo ni magumu, tusitake tu hela na vitu vingine tukashindwa, hatutaweza kutoka. Kwanza kwenye kikundi, unapokuwa na kikundi kimoja ukaleta kundi la pili pale, ni rahisi kuchuja na ukapata watu 30 waliokuwa perfect. Lakini leo tumeng'ang'ania ndani ya kikundi, si kikundi chetu kimejaa, tuko 30 tumejaa, mmejaa nyinyi ndoo ya maji. Kwa sababu ndoo ya maji ndio inajaa, nyinyi mmejaa.
Lakini kila mtu katika kikundi akileta mtu mmoja tayari tunapata kundi la pili. Kweli si kweli? Tuache ubinafsi. Tutakapoitwa wakati mwingine tukute hapo watu wamejaa. Na sio hivi tunaanza shughuli baada ya kuanza saa 2, saa 4 tunaanza saa 7. Alafu wewe mwenyewe mwenyeji ndio unakuja umechelewa kabisa, huna hata nani aibu tena unaingia hivi. Tuambizane ukweli ili tuweze kubadilika na tusiwe wanafiki. Ninaitwa Semeni Gama, ninajua kuongea sana lakini kuimba sijui. Vikoba oye. Kwa sababu hapa tunasema katika yale makundi wako watu, katika yale makundi matatu anasema huyu dada kasimama anaongea sana. Ndio nimesimama, fursa si nimepata. Hana wewe utasimama wapi? Yaani hata ukisema unitaki ndio nipo naongea.
Wera!
Vikoba oye. Ndio fursa zenyewe. Unajua vikoba, tunaposema vikoba fursa, yani fursa vitu vingi. Hata kuongea ni fursa. Lakini ipo fursa unaenda popote kwa ajili ya vikoba. Hasa wewe ukikaa huko anaongea sana ndio yale wapo hata sema aendelee kuongea. Wako 10. Wako 10 anatuchelewesha, tunataka kula sisi sasa au malize ndio simalize. Wako wale wengine hivyo. Yale ni kwa hiyo ni maisha ya kwetu ya kila siku. Vikoba oye. Kiongozi unapaswa kuwa na sifa ya uadilifu, kufahamu mipaka yako ya uongozi na kuwa na mambo ambayo ukisha hayapaswi kama kiongozi uyafanye. Kama kiongozi ndani ya vikundi vyetu kuna ile mtu anakuja, unajua kuna mwingine hawezi kuongea jambo mbele ya wanakikundi wote, anakufuata kama kiongozi. Bwana, nina shida 1 2 3. Kwa hiyo wewe kama kiongozi upaswi tena kwenda sehemu nyingine, lazima msikilize kwa ustaarabu badala ya kutoka unajua kaja kaniambia hivi na hivi. Wewe kiongozi au nani? Hizo ndo sifa za viongozi. Kwa hiyo kuna jambo kama viongozi ndani ya kikundi cha watu 30, tukae sisi viongozi 9 tuzungumze. Na vikundi vyetu vinakuwa na shida, na inawezekana hata huku Mheshimiwa Basita ipo. Na ndio maana tunaona hivi. Unakuta ndani ya kikundi wale viongozi 9 wamegawanyika matabaka matatu. Wawili wanaongea hivi, watatu wanaongea hivi, hatuwezi kwenda. Lazima ifike mahali tuweke utaratibu, viongozi 9 tunakutana, tuna nia mamoja. Tukikubaliana bwana, lazima tuhudhurie wote, wakikosa watu kwa sababu maalum, wote tutafika, kwa sababu viongozi wote wako kitu kimoja. Tukishaweka matabaka kwenye viongozi, hata sisi vikundi hatutaweza kwenda mbele. Hatufiki popote, kwa sababu kundi la watu 30 wanategemea viongozi 9. Kwa hiyo tumebeba watu 21 nyuma. Vikoba oye. Tunasema mawasiliano. Kila mtu ana mdomo wa kuzungumza, lakini je, unayoyazungumza yanapaswa yazungumze mahali ulipo? Lazima tuchague namna ya kuzungumza na tujue unazungumza nini na nini unataka kusema, na si kila kitu unazungumza popote unapoamua kuzungumza. Kwa hiyo mawasiliano nayo ni muhimu zaidi, na hata ndani ya vikundi tunakwazana kwa sababu kila mtu anajua anaongea anavyotaka. Viko vikundi wanasema akija mwalimu ndo anakuwa wastaarabu, wakiwa wenyewe.
Tunasemaga chambua kama karanga. Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa safi, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno, weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza, cheza muziki. Bambata, shika, kamata, rumba. Ukiwa safi, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga
Asante sana DJ George. Yeah. Umelitambulisha jina lako, tunambania DJ mwenzio, ila poa, yote sio mbaya. Asante sana Mheshimiwa Semeni Gama, mkurugenzi wa taasisi ya Buta Vikoba kutoka Buta Tanzania kule Bunju. Basi mambo ni mazuri kweli kweli, lakini mada na masomo bado yanaendelea. Naomba tu.